Karibu Tuzo Online.
Simba ina watu wewe.
Bwana, hakikisha unakuwa vizuri.
Simba tupo, Sio shida za
Sio shida zetu.
Semaji, karibu tena Dar es Salaam.
Bwana, mmejisikiaje mmepata ushindi wa kwanza away dhidi ya Dodoma Jiji? Msharejea nyumbani, wana Simba watakapowasikiliza viongozi wenu.
Ni ushindi wa pili ugenini. Ushindi wa kwanza ugenini ulikuwa ni dhidi ya Azam FC, tukapata ushindi wa goli 2-0, na jana ilikuwa ni mechi yetu ya pili ugenini dhidi ya Dodoma Jiji. Sisi Simba Sports Club kwanza tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia neema hii na baraka ya kwanza ya kuwa Simba Sports. Maana kuwa Simba wewe umechaguliwa na umepewa neema kubwa, la kwanza. La pili, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi wa 4 mtawalia katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu. Sio kazi ndogo na sio kazi nyepesi hata kidogo. Ukiangalia aina ya timu ambazo tumecheza nazo inakupa ishara kwamba tumefanya kazi kubwa kukusanya alama 12 katika mechi 4 za mwanzo. Tumeshinda michezo yote miwili na yote minne, na michezo yote minne tumeshinda kutokana na ubora tuliokuwa nao sisi Simba Sports Club. Mechi yetu ya jana ilikuwa ngumu dhidi ya Dodoma Jiji, walijipanga sawasawa na tulifahamu ya kwamba ingekuwa ni mechi ngumu, lakini ubora wa Simba Sports Club ndio ambao umeamua matokeo na hatimaye kupata ushindi wa goli 1-0. Ni goli moja, ni ushindi kiduchu, ni ushindi wa dusko, lakini sisi kama Simba tunauthamini ushindi huo, tunaufurahia ushindi huo, tunajivunia ushindi huo kwa sababu umetupa alama 3 muhimu na kufikisha alama 12 katika msimamo wa ligi. Na kama haitoshi, tumeendelea kuwa na rekodi nzuri. Kwanza tumeshinda mchezo wa 4, pili tumecheza mchezo wa 4 pasina kuruhusu bao, na tatu tumecheza mchezo wa 4 na kupata tuzo ya 4 ya mchezaji bora wa mechi. Huo ni mafanikio ya 100% ndani ya Simba Sports Club. Ndio maana tunajivunia, tunafurahi na tunaishangilia Simba yetu.
Ushindi wa bao moja sio shida zenu, mnaonekana mnaufurahia tofauti na wengine wakipata goli moja wamekuwa na malalamiko. Kwani ushindi wa bao moja unatosha, semaji?
Sisi tunachoangalia ni kukusanya alama 3. Hata nusu goli ingekuwa inatoa alama 3, sisi tungeifurahia na tungeshukuru vile vile. Sisi hatujiweki katika mazingira ya kwamba lazima tupate ushindi wa magoli kadhaa. Sisi muhimu tu ni alama 3. Yaani hata nusu goli, kama kwa nusu goli lipo na tukapata alama 3, sisi tuko tayari, na wanasimba wanapaswa kufurahia nusu goli ambayo itapatikana, ili mradi ni uhakika ya kwamba tumepata alama 3, tunapaswa kujipongeza kwa hilo.
Msemaji, tumeona asubuhi ya leo semaji mwenzangu ameshusha malalamiko kwamba nyie pia mnahusika kuwanunua Azam TV ili wanapozungumza wazungumze vizuri na wao wazungumze vibaya. Hii ni mnasemaje?
Mimi nadhani wana haha na kuhangaika. Nadhani wangejikita zaidi kuangalia mambo ya msingi katika timu yao kuliko kuenda kuwashushia watu hadhi na kuwachafua watu, sijui wamenunuliwa, sijui wamelipwa, sijui wamefanya kitu gani. Muhimu zaidi haya, tumemlipa Azam TV msifunge magoli mengi dhidi ya KMC. Tumewalipa wachambuzi msifunge magoli dhidi ya Ken Gold. Kwa hiyo unaweza kuona ni watu ambao upeo wao wa kupambanua mambo ni madogo, na ndio maana wanaanza kutafuta sababu za pembeni. Na mtu yote ambaye anakimbilia kutafuta sababu za pembeni, maana yake ni kwamba uwezo wake ni mdogo. Mimi ni washauri wapambane. Na kitu kimoja, unajua mpaka sasa Simba tumecheza michezo minne, tumeshinda michezo yote minne, na wao wamecheza michezo mitatu, wameshinda yote mitatu. Kwa nini waanze kuhaha mapema? Unakuja kupata jibu ya kwamba wao hawakutegemea huu ubora wa Simba Sports Club, sababu hawajapoteza mchezo hata mmoja, hawajafungwa hata goli moja, wana matokeo sawa na waliokuwa nayo Simba Sports Club, si ndio hivyo bwana eh?
Lakini kwa nini wanahaha? Kwa nini wanahangaika? Ni kwa sababu wametishwa na kasi ya Simba Sports Club, wameogopeshwa na ubora wa Simba Sports Club. Ndio maana unaona wanahangaika hivi sasa, mara Azam TV, mara waandishi, mara wachambuzi, mara marefari. Wewe tumekulipa shilingi ngapi Mpenja TV? Mara na nyinyi tumewalipa, mnihoji tumewalipa shilingi ngapi?
Mimi hujanipa hela semaji.
Haujapokea malipo?
Sijapewa hela.
Teditino Shamba TV shilingi ngapi tumewalipa?
Kwa kweli semaji, sijaona mwamala.
Haujaona eh?
Sijaona bado au uko njiani?
Mama, umelipwa? Ushapokea hela yako kutoka Simba Sports? Ya mtuseme vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ni wao wameogopeshwa na Simba Sports Club, na pengine kuna vitu walitarajia ndani ya Simba havijawa, ndio maana wameanza kuhangaika mapema. Lakini ndio kwanza mechi ya 4 tu, wengine wana mechi 3. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu, kila mtu asimamie malengo yake. Bado mapema mno kuanza kunyoshiana vidole. Na sisi tunasema wazi kama Simba Sports Club, waache walielie wanavyolia, waache walalamike wanavyolalamika, waache waseme wanavyosema. Sisi tunaendelea kupiga kichwani, hatumuonei mtu huruma. Na mwaka huu si wanaongea kwa mdomo, mwaka huu wataongea kwa milango yao yote ya fahamu. Binadamu ana milango mingapi ya fahamu?
Semaji? Mitano.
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 Yaani kwamba kwenye masikio
Milango yao yote ya fahamu mwaka huu itazungumza.
semaji.
Milango yao yote ya fahamu mwaka huu itaongea. Ndo nakwambia hiyo ndio Simba Sports Club.
Najaribu kufikiria
Yaani watalalamika kwa mdomo, mdomo utachoka kwa sababu ndo kwanza mechi ya 4. Hii ligi inamalizika mwakani mwezi wa 6 insha Allah. Midomo itachoka kulalamika. Sasa wanatumia milango mingine ya fahamu kutoa malalamiko.
hapo kwenye milango mingine semaji hapo.
Ndio nakwambia kila mlango wao wa fahamu utazungumza mwaka huu.
Ndio tuseme
Yaani kufika mwezi wa 10 wa 11 utaanza kusikia masikio yao yanazungumza. Kufika mwezi wa 12 mwezi wa kwanza unaanza kusikia pua zinatoa maneno.
Semaji.
Itabaki milango mingine ya fahamu na yenyewe itazungumza kufika mwezi wa 3 wa 4.
semaji, ndio tuseme
Hali itakuwa ni mbaya vibaya mno, tutakuwa tumewakaba koo vibaya mno.
Sikio
Hii Simba safari hii, ndugu zanguni, niwaambie, tuliwaeleza tangu mwanzo ya kwamba tumefanya mabadiliko makubwa ndani ya timu yetu. Mabadiliko tuliyofanya yalikuwa yamejikita katika maeneo yasiyopungua matatu manne. Kwanza, kwenye eneo la wachezaji, tukaondoa wachezaji ambao kwetu walikuwa ni mizigo, hawatusaidii, tukawaondoa. Tukafanya mabadiliko kwenye bench la ufundi, tukaleta very smart technical bench. Tukafanya mabadiliko kwenye idara ya uongozi, tukasimama imara, na mwisho tukashikamana kama Simba Sports Club. Haya yote yamewafanya hawa watu waanze kuogopa mapema, na mimi nawaambia tena nikiwa nimesimama hapa kwenye airport ya Julius Nyerere, mwaka huu ni ubaya ubwela.
Msemaji, unataka uniambie tafsiri halisi ya neno ubaya ubwela imeanza kufanya kazi?
hilo neno limekuwa
Ubaya ubwela into practical ndio hii sasa.
Ndio imeanza kufanya kazi sasa.
The bad is return
Bad is returned.
into
into practical ndio hii, the bad kwa vitendo.
yani kwa vitendo. Ule ubaya ubwela wa mwanzo ulikuwa wa maneno.
Walikuwa wanaishangilia tu ubaya ubwela, baadaye katikati pala wakajifanya ubaya ubwege.
Mlikuwa mnasikia.
Mtaingia tu kwenye chungu cha karai na tutawakaanga. Kwa hiyo haya yote ambayo mnayasikia ndugu zanguni, haya yote ni kutapatapa, na sisi tunaweka wazi kwamba hatutaacha kuzika kwa sababu waombolezaji wanalia sana. Yaani wataendelea kulia, sisi tunakwenda kuzika, tukirudi tutawabembeleza, lakini lazima tuzike na sanda tunayo.
Yale masaa 48 ya kumzungumzia Jean Charles Ahoua yatafika lini semaji?
Jean Charles Ahoua juzi ametupa alama 3, tunamshukuru, tunampongeza. Ilikuwa ni mechi tough sana, almanusura wamvunje mguu Mohamed Hussein Tshabalala, lakini mwamuzi akatenda haki, ikawekwa tuta pale, Jean Charles Ahoua akaenda akafanya umafia wake pale, anafunga goli lake la pili katika ligi kuu ya NBC na mchezo mzuri. Kiujumla mechi ya jana dhidi ya Dodoma Jiji ilikuwa ni mechi bora sana, ilikuwa ni mechi nzuri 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 kweli kweli, na katika siku ambayo Simba Sports Club tumecheza vizuri tangu tumeanza ligi msimu huu ni mechi ya jana. Tumekosa nafasi nyingi ambazo zikawafanya Dodoma Jiji wabaki salama kwa dakika nyingi, lakini kama kila nafasi ambayo tuliitengeneza, hebu kumbuka nafasi ya wazi ambayo alikosa Debora Fernandes Mavambo, nafasi ambayo alikosa Jean Charles Ahoua, nafasi ambayo alikosa Ateba, zote zile tungezitumia sawasawa, Dodoma Jiji tungekuwa tumemkaanga bao tatu bao nne, lakini yote kwa yote bahati ilikuwa kwao. Kwa upande wa jana tumempa bao tatu, bao moja, nyama ameondoka na alama tatu, aka tunajidai zetu.
Semaji.